Katika chaneli yangu ya Neema Duduma, urembo kama kawaida, na leo nataka niwaoneshe jinsi ninavyoipika scrub yangu ya mwili. Hivi ndivyo jinsi ninavyoipika scrub hii. Unaweza ukaona inatokota kabisa hapa mpaka ilikuwa imejaa juu. Nawaambiaga scrub yangu ina asili ya povu kwa sababu material ninayotumia kutengenezea sabuni pia huwa natumia humu kwa ajili ya kulainisha ngozi na kuondoa zile ngozi zilizokufa. Hasa hasa scrub hii unaweza ukatumia kwa watu walioungua na cream kwa ajili ya kufanya ngozi yao kuwa laini, kukausha chunusi sugu ambazo zimegoma, ngozi laini ambayo imefubaa na haina muonekano mzuri. Na scrub yangu natumia vitu vya asili kabisa. Humu nimeweka karoti, papai, maziwa pamoja na asali. Asali mbichi ndo nimeshaweka, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo sijaweka kama magadi soda. Magadi soda yenyewe sijaweka, ila pia scrub hii ina tabia ya kubaki na vitu kama chenga chenga. Hizo chenga chenga zinasababishwa na naweka pia unga wa mchele ambao unakuwa nimeuparadha, ambao mchele unasaidia pia kung'arisha ngozi. Vile vile naweka karoti na papai. Unaweza ukaona hapa papai ile hapa limegoma kulainika, lakini kadri unavyolipika ndivyo linavyozidi kuiva. Hivyo nitaendelea kuipika scrub yangu huku nikipunguza na kuongeza moto. Kama hapa nilikuwa nimepunguza, pia nitaongeza moto ili iendelee kujipika zaidi. Hapa nitaiacha ijipike mpaka hizi limao zote ziyeyuke kabisa, pamoja na hizi karoti zote ziyeyuke. Zikishayeyuka ndipo nitachanganya vitu vingine ambavyo nimebakiza, lakini kitu ambacho naweza kuweka saizi kusaidia hii pia kulainika haraka, nitahitaji magadi soda, na magadi soda ninayotumia ndo hii hapa. Hii ni magadi soda ambayo ni gramu 100. Hivyo nitaweka pia hii magadi soda gramu 100 kwa hii ninayopika ambayo ni lita 20. Nitaweka magadi soda gramu 100, then naendelea kukoroga koroga mpaka kila kitu kilainike vizuri. Baada ya kuwa imelainika kama hivi, unaweza ukaona. Sasa nitaweka mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ninayotumia ni nusu lita. Haya hapa. Haya ndo mafuta ya nazi ninayotumia, original kabisa, nayo nimepika mwenyewe. Naweka yote. Baada hapo nitaendelea kukoroga ili kila kitu kipikike kwa pamoja. Baada ya hapo pia nitaonyesha hatua nyingine inayofuata. Baada ya kuwa imelainika sasa nitazima na kuipua ili niache ipoe. Hivi ndivyo jinsi ninavyosaga scrub yangu. Saga kabisa mpaka iwe nzito.